Watu wanasema Yanga ni timu mbovu sana, ina makosa mengi sana, na kesho tarehe 19 atawaonesha dunia makosa au ubovu wa Yanga uko wapi. Unanielewa vizuri?
Dr. Mohamed, umejiandaa endapo matokeo yakija tofauti, mmepasuka hata goli moja, mbili, tatu mpaka tano zikajirudia tena, mmejiandaa kisaikolojia?
Yapi sasa? Hapana, sisi
Mkifungwa mnamtafuta wapi Mangungu yupo ajiuzulu.
au
Safari hii ikoje? Umesema asilimia 85 ya kikosi chenu mnakiamini, maanake uongozi umefanya kazi ya kutosha kabisa.
kabisa, na uongozi wetu sasa tuko vizuri.
Kutakuwa na lawama baadaye, mkifungwa goli nyingi itakuwa ni lawama zitaenda kwa nani?
Hakuna lawama yoyote ya kumlaumu Mangungu wala kumlaumu mwenyekiti wa bodi au viongozi wetu. Viongozi wetu wasiguswe na mtu yote asiwaguse viongozi. Ikitokea tumefungwa ni sehemu ya mchezo.
Kwa hiyo hakuna kusema timu ikishinda tunampigia makofi mwekezaji Mo, ikifungwa Mangungu atoke, Mangungu ajiuzulu.
Timu hiki
Hilo tumelikata, hilo halitakuwepo.
hilo halipo. Timu ikishinda kesho tutawapa hongera viongozi wetu wote.
Hii ni Like Media, ni wakati mzuri wa kupata taarifa za kimichezo tukiwatafuta wadau. Sasa hii ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Hapa nipo na Dr. Hamis Mohamed, mmoja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club. Tupate kulipata neno kutoka kwake kuelekea katika mchezo wa dabi ambao uko vizuri.
Safi na I'm good, niko poa, namshukuru Mungu.
Hii dabi kama imewafanya watu wamepoa hivi. Hata wewe pia sijakuzoea kuwa katika hali hiyo.
Mimi nilikuwa safari, nimeingia jana usiku.
Kutoka Kigoma.
Kigoma, Tabora, Mwanza, Bukoba, Biharamulo na nimetua hapa sasa.
Hiyo safari inatokana na dabi ya Kariakoo ninavyosikia.
Hapana, sio kweli. Ni shughuli zangu binafsi na maisha yangu binafsi.
Lakini tunajua pia Mpili bwana, Mpili alikuwa Songea huko na mkagawana vipande, wewe ukapita huku na akapita huku, mnakutana kesho.
Ameonekana nyasi. Mpili amekwenda kuroga. Mimi sijaenda kuroga huko, nimeenda kwa mambo yangu ya kifamilia. Matatizo yangu ya kifamilia ndio amenipeleka.
Kwani yeye kaaga kwamba anaenda kufanya jambo lolote, si naye alikuwa safari zake.
Yes. Sikaonekana katoka kwa mganga. Yaani ndio kamera zimemvuta mpaka alikotoka kule Kilinge. Na unajua unapokwenda ugenini, wenye mji ndio wanajua sehemu.
Acha bwana.
Kwa wenye mji wamemvuta, wamemzoom, kaona anatoka kule Kilinge. Sio mchezo.
Sasa Mpili alishasemaga na watu wake ndo wale.
Ndio kiviringe hivyo. Kaja na mabomu kesho asubuhi kwa hapa.
Na watu wanasema bwana Dr. Hamisi naye Mohamed naye alikuwa kwenye michakato hiyo. Kigoma bwana napo pana ni pazito mzee wangu.
Mimi sikuwa kwenye hiyo michakato hiyo kwa sababu hata imani yangu hairuhusu. Mimi Muislamu, Uislamu wetu sisi masuala ya ushirikina, Mwenyezi Mungu amekataa shiriki. Sisi tunaamini katika Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake wa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi imani za kishirikina, Yanga ndio shughuli zao hizo, na ndio maana tukaamua kutafuta mchungaji aje kukemea mapepo.
Kwa kumbe ulikuwa mpango mzima wa mchungaji kuwepo pale uwanjani.
Tulikuwa tunataka mchungaji kwenye soka. Kwa hiyo tukaamua tutafute mchungaji aje, lengo madhumuni kukemea mapepo kama haya kwa nguvu za giza zilegee chini na zishinde.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Ndoke
Ndio unaona wakina mzee Mpira wanahangaika huko vichochoroni, mara Nyasa, mara wapi, mara Songea, lakini mwisho wa siku wanakutana na nguvu ya upako na neno la Mungu, wanafeli vibaya, wanakatika katika vipande vipande.
ndio.
Sisi tunapita katikati yao kama Yesu Kristo.
Tusije tukakutana kesho tukaanza kukimbiana au kununiana. Huyu jamaa anataka kuniuliza nini tena? Haya maonao yazungumza.
Kimsingi tumejipanga vizuri of course, kuanzia squad ya kikosi, maana yake Fadlu Davids pamoja na benchi lake la ufundi wamejiandaa vyema kuelekea mchezo huu mgumu. Tunakiri kwamba hatakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu. Ukiangalia katika dabi 4 zilizopita tumefungwa zote, unanielewa? Yes, na dabi ya kesho tukifungwa maana yake itakuwa ni dabi ya 4. Hatutaka tuondoke bila matokeo. Ukimwangalia mwalimu Davids na mambo amekiandaa kikosi, tactical approach yake, injection ya material kwa wachezaji, unajua kabisa kuna kitu amekiplant kwenye brain zao, kwenye miili yao, kabisa kwamba kesho tunaondoka na ushindi. Leo ukimsikiza kwenye press conference after post pre conference match pale Benjamin Mkapa, pale makao makuu ya NBC, alisema kwamba haendi kupaki basi, anakwenda kuchezea mpira mwingi, kushambulia kwa kasi, lakini kuwazuia Yanga wasitawale mpira au wasicheze mpira ambao wao wameuzoea. Kitu pekee ambacho kitaifanya klabu ya Simba kumiliki mpira kwa muda mrefu na hatimaye kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia vyema kuzibadilisha kwenda kwenye magoli. Ndio mchezo ambao anakwenda kucheza play style hiyo ya Mwalimu Fadlu Davids. Wachezaji kiwasikiliza kupitia Awesu Ali Awesu, kiungo wa mali, kiungo wa mpira, amesema wachezaji wako tayari. Mentality yao, focus yao ni kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao unawapa thamani ya daraja kubwa kwamba una wachezaji wa aina gani. Ili utambwe, uimbwe Tanzania na ukanda huu wa CECAFA, lazima uoneshe kitu kwa dabi ya Kariakoo. Na wachezaji hiyo kitu wameambiwa.
Namuona Mavambo Debora Fernandes katika moment ambazo anatakiwa kuwa mkali zaidi ya chui kwenye jangwa ni kesho, kuonesha talent ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kwenye miguu yake. Namuona Jean Charles Ahoua, silent killer huyu, assist 2, ana bao 5, amekuwa involved kwenye mabao 7, MVP wa mwezi Agosti, man of the match wa mechi 2 mfululizo. Namuona kesho kuna kitu anakwenda kukiofa kwenye eneo la kiungo, hasa kwenye playmaker ambaye yeye amekuwa ndio creator, most creator kutoka kikosi cha Simba. Lakini pia striker la mitumba Leonel Ateba, striker ambaye ni bora kuliko mastriker wote Afrika kwa sasa hivi, striker ambaye ni tishio sana duniani. Mpe pesa zako atafikisha. Ukimtuma hata Marekani, ukimpa mabilioni ya hela kwa mkwambia peleka Marekani atafikisha. Mkabidhi mke wako mzuri, mpeleke Marekani au mpeleke Uingereza, safiri naye atamfikisha salama.
Akiwa mzima kabisa.
Kabisa mzima, lakini ukimkabidhi nyavu goli, ukimkabidhi mpira na goli, basi hana uhakika kufika hata hapo Mbezi Beach.
Mpira.
Kwa hiyo binafsi niseme ni striker mzuri mwenye footwork bora, body fitness, ball balance, ball brain, ball technical. Ni mchezaji ambaye anaweza kumiliki mpira, ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi, ni mchezaji ambaye anaweza kufunga. Very central strikers clinical ambaye akikaribia lango anakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo tunaingia kwenye mechi tukiwa tunatembea kifua mbele, tukiamini kwamba tuna watu ambao wanaweza wakatupa matokeo. Unaona Edwin Charles Barua, umeona alichokifanya kwenye NBC Premier League, umeona alichokifanya dhidi ya R Tripoli pale Benjamin Mkapa.
Aliamua.
Alikuwa anawageuza watu kama chapati kwenye kikango cha mantilie pale Manzese. Unaona vizuri? Anageuza huko, anageuza huko, anaweka. Huyo ni Edwin Charles Barua. Lakini angalia golikipa wa mpira, golikipa wa Afrika kwa sasa, Musa Kamara Pimpini huyu, namna ambavyo ni bora sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo binafsi niseme tuna wachezaji wazuri, Shabalala man of the match, fullback namba 3 ya nchi, no doubt, hakuna na doubt juu ya hilo. Angalia ubora ambao wanao kwa international levels dhidi ya Taifa Stars, kwa AFCON qualifier, NBC Premier League, kimataifa kwa kombe la shirikisho, namna ambavyo wamekionyesha. Lakini angalia Shomari Kapombe excellent, angalia Shamuka Aba, angalia bwana mdogo Abdulrazak Hamza leo katufanya tumsahau hapa Lameck Lawi. Sasa hizi hatumwimbi tena uwepo wa Abdulrazak Hamza, lakini angalia namna ambavyo wachezaji wako bora sasa hizi. Tuna wachezaji wengi, akitoka kitu kinaingia kitu.
Kibu D
Kibu Denis saizi Norway huyu amerudi kwenye form ile ambayo tunamjua.
amekuwa Mnorway kumbe.
Yule ni Norway kaka, yule mzungu bwana. Sio na rasta vile. Hivyo mchezaji wa wazungu.
Ana familia yake nchini Marekani.
Wazungu wakae kikao kwenye boardroom. Bodi ikae kikao ikupitishe wewe kama una kitu. Wewe Norway achana naye basi. Mbona juzi wakati alitoa pale Benjamin Mkapa, bonge moja ya mchezaji amekuja anakaba na mali, anakimbia, ana sprint sana. Kwa hiyo
Ana faint sana.
kesho kaka, kesho tuna asilimia nyingi za kuweza kufanikiwa.
Lakini wakati unazungumza kuhusiana na ubora wako, angalia ubora wa anayekukimbiza. Ndio maana kuna msemo anasema ukimwangalia mtu ambaye ukifika mbali, mwangalie aliyekufikisha hapo kwenye ubora zaidi, maana anakukimbiza. Yanga, rekodi inasema Yanga katika michezo 10, Yanga wameshinda michezo 5. Suluhu ni michezo 4. Simba ameambulia goli moja, mchezo mmoja tu kwa washindi katika michezo 10. Wanaonekana ni vibonde Simba kwa Yanga. Na kesho mshale unaangukia sana upande wa Simba kama anaenda kupoteza.
Mwalimu Fadlu anasema Yanga ni timu mbovu sana, ina makosa mengi sana, na kesho tarehe 19 atawaonesha dunia makosa au ubovu wa Yanga uko wapi. Unanielewa vizuri? Huyo ni mwalimu wa mpira Fadlu Davids, master class kabisa.
Wana ubovu zaidi ya Coastal Union ya Tanga.
Usiona leo ameshinda Costa bao 2 dhidi ya Dodoma Jiji. Costa nzuri. Ken Gold juzi hapa anataka kumtoa ulimi Yanga. Ukaona mechi baada ya Yanga kubebwa. Refaria ya mchezo ndo alikuwa sehemu ya Yanga. Kwa Yanga alikuwa 12 uwanjani. Kama si kwa 12 uwanjani siku hiyo alikuwa anafungwa siku ile bao 1-0. Goli la Yanga liko offside, goli la Ken Gold akalikataa. Wewe golikipa amesimama kwenye mstari. Mpira umemzunguka golikipa. Umepita nyuma yake ukaja kutoka nje. Sio goli hilo kaka.
Wewe uliona ilikuwa goli.
Clear goli. Refa wa mchezo akaamua kuwabeba kwa sababu ni sehemu ya kikosi cha Yanga. Kwa Yanga bila mazabezabe marefali hakuna mpira brother. Na hata mechi hizi ukiziangalia ambazo Yanga kafungwa, Simba kafungwa na Yanga, hizo mechi tatu zilizungumzia mechi nne. Ni mechi za mauzauza. Maduka wote ushafukuza sasa hizi hakuna maduka. Na kuna duka moja limebaki lakini halina nafasi. Halina nafasi. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba maduka tushafukuza, libakia duka hili la mtumba.
Yaani Simba mna maduka, mnauza nini? Hilo duka moja mnauza nini?
Hilo duka la mtumba linauza jezi na viatu.
Ah.
Kwa hiyo hilo likiondoka na alipata nafasi. Tunashukuru Mungu, viongozi wetu walitusikia kelele zetu, wametufanyia msimu huu vitu vikubwa.
Alikuwa mchezaji wa Manchester. Yule Arsenal.
Wameondoa maduka yote, kina Inonga, kina nani, wote kawafukuza mbali. Tunashukuru Mungu. Duka lilobakia ni moja na Nyayo tumizi kichwa sababu haipati nafasi ya kucheza. Ndio maana ukaona tukawa tunafunga funga hapa katikati magoli ya ajabu ajabu. Sasa timu imesimama brother.
Kwa unamaanisha ni Manula, maana yake ushaanza kusema alikuwa afungi. Maana huyo ni golikipa.
Wewe ndio umesema wewe bwana. Mimi sijazungumzia hizo habari.
Kufungwa goli 5 bado zinawauma.
Kaka, hayo umezungumza wewe. Unaona?
Kwa tano vipi lakini unazikumbuka kumbuka?
Nazikumbuka zilikuwa za mchongo hizo. Wewe Simba ifungwa bao 5 na Yanga.
Tano.
Simba mbovu, tulikuwa timu ya kawaida sisi. Yanga je kutufunga bao 5. Yaani ile ya kawaida unajua sasa tunapumulia mashine. Yanga je kutufunga bao 5.
Kesho akijirudia itakuwaje?
Hao wanaweza kaka.
Mtatafuta maduka mengine kwamba ni yapi maduka ambayo yamehusika.
Kaka kesho tukifunga bao 5 haiwezekani.
Mnaweza mkafungwa goli ngapi?
Hatuwezi kufungua. Yaani kesho labda Yanga wamejitahidi, wametoa draw kwetu.
Draw.
Yaani hiyo wamejitahidi na watashukuru sana Mungu.
Hapo namzungumzia Dube ambaye
Hapo namzungumzia mzee baada ya kamati zao za ufundi 21, maana wana waganga 21 wamewapaki hapo.
wamewapaki wapi?
Pale mtaa Twiga wa Jangwani ukipita saizi kunafuka moshi, nafikiri nyumba inachoma ndani.
Umepita, ulikuwa unaenda wapi?
Kaka nimepita jana, nimepita leo na jana wakati nafika nimepita. Moshi unawaka juu pale.
Sasa ulikuwa kwa nini unafuatilia vitu vya Yanga? Ulikuwa umetumwa au umejituma mwenyewe?
Asi ndio njia ya Kariakoo sasa napita wapi? Mimi siwezi kupita kule kazunguka ati shortcut ya Kariakoo iko pale. Unaona vifuu vya nazi yaani nazi zimeadimika mji mzima, nazi hakuna. Soko la Buguruni, shamba la bibi, nazi zimeisha. Soko la Mabibo nazi hamna, soko la Kariakoo. Wakina mama wanahangaika kupika, nazi hamna. Mji mzima nani kaficha nazi? Watu wa nyumba mwiko.
Njia panda unaziona lakini zipo.
Zipo njia hapa.
Na aliyepasua nani?
Nyuma mwiko. Wewe mzee wao usikie iko Nyasa kule, akatoka Nyasa Songea. Mzee mpira. Mimi nimepost kwa Dr. Mohamed Hamisi. Nimechukua kamera zangu zilizonasa pa nikapost. Kwa hiyo binafsi wanafanya hila, wanafanya mbinu na kila kitu kwa sababu wanapata matokeo, kwa sababu ndio furaha yao. Wako tayari watoe roho ya mtu ili wapate matokeo Yanga.
Nadhani wakati tunazungumza hayo, historia inaonyesha kabisa moja kati ya wachezaji hatari sana ambao mara anapokutana na Simba lazima wapasue. Prince Dube Mpumelelo yuko pale. Lakini Maxi ana moto mwingi sana. Kama akianzishwa Baleke inawezekana akatumia hasira zake zote pale kuadhibu Simba. Kuna Chama pale, kuna Pacome, kuna Mzize, hamuogopi.
Sasa tuogope nini kati ya wachezaji wa kawaida? Yaani hao unataja hakuna mchezaji mmoja ambao umemzungumzia wewe mimi nikasisimka, ni vinywele vyangu vya mwili vikasimama.
Tuanze na Dube.
Ni mchezaji wa daraja la kawaida sana.
Amefunga Simba mara ngapi kwa kumbukumbu zako?
Mechi ya mwisho hajatufunga yeye, katufunga Max. Unajua?
Kwa unamuogopa Max?
Simuogopi Max, mchezaji wa kawaida sana. Sisi ni klabu ya mpira wa miguu, klabu namba 7 barani Afrika kwa ubora. Wenye CAF na kwa jasho la damu ndani ya misimu mitano. Unanielewa? Kuna ukande huu wa CECAFA sisi ndio tunaongoza. Ni timu ambayo sasa hivi hatukae tukaanza tunapanga tupangiwe nani. Ndio maana hata makundi ya CAF Champions League ya kombe la shirikisho sisi hajatushtua. Yaani yeyote tukipangiwa naye si ndio size yetu. Yaani Simba tulipofikia kwa sasa hivi hatukae tukaanza kusema tupangiwe na fulani, tusipangiwe na huyu. Hamna, tushatoka huko. Ni sana mwanafunzi mzuri akiwa smart kichwani. Huwa hawazi mwalimu atoe maswali ya gani kwenye chumba cha mtihani. Yeye anajiandaa na mtihani. Na mwisho wa siku anamwachia mwalimu atoe swali lolote anataka kutoa yeye kwenye topic yoyote, kwa sababu he is good in every topics. Kwa hiyo hawezi kuchagua kwamba mwalimu usiniulize kuhusiana na biochemistry, niulize kuhusiana na reproduction au niulize kuhusiana na pharmacology.
Kwa hiyo umejiandaa vizuri.
Kwa hiyo sisi tumejiandaa vyote kwamba wakija Yanga vizuri tutakabiliana nao hivi. Wakiteleza tumia makosa, mpira tusio makosa tutawafunga. Wakija National R kwenye African Football League tutacheza nao. Wakija Mamelodi tunabiti nao. Ndio Simba hiyo brother.
Nataka nikuulize, una asilimia ngapi ya ubora wa kikosi cha Simba?
Sasa hivi tuna 85% ya baada ya miezi mitatu mwalimu kukaa na kikosi. Kidogo kuna 85% ya ubora ambao sisi tunautaka kipindi hicho. Kwa hiyo bakia 15% mpaka dirisha dogo Januari mpaka mwezi wa 3 tutakuwa na Simba bora sana, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaenda kuongezwa hatari sana za Q, wachezaji barao wanakuja Msimbazi.
Za Cuba.
Yes, kwa hiyo tutakuwa timu bora sana ambayo kimsingi tukifika kwenye group stage ya CAF Champions League kuelekea robo finali, kila opponent wa Afrika tunaweza tukacheza naye na tukaweza kutoa positive challenge kwenye kiwanja chochote.
Cha away au cha nyumbani.
Dr. Mohamed, umejiandaa endapo matokeo yakija tofauti, mmepasuka hata goli moja, mbili, tatu mpaka tano zikajirudia tena, mmejiandaa kisaikolojia?
Yapi sasa? Hapana, sisi tunakwenda vitani, maana yake first impression au tuna ile mentality winning kwamba tunakwenda kushinda. Hatuwezi kwenda vitani tukasema tunakwenda kushinda vita. Maana yake tusiende. Yaani mimi nimenunua tiketi ya 50,000 ya VIPA, kesho nakwenda uwanjani. Kwani ninunue kama najua naenda kufungwa?
Mkifungwa mnamtafuta wapi Mangungu yupo ajiuzulu.
Au
Safari hii ikoje? Umesema 85% ya kikosi chenu mnakiamini, maanake uongozi umefanya kazi ya kutosha kabisa.
kabisa, na uongozi wetu sasa tuko vizuri.
Kutakuwa na lawama baadaye, mkifungwa goli nyingi itakuwa ni lawama zitaenda kwa nani?
Hakuna lawama yoyote ya kumlaumu Mangungu wala kumlaumu mwenyekiti wa bodi au viongozi wetu. Viongozi wetu wasiguswe na mtu yote asiwaguse viongozi. Kila mmoja ashirikiane na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kesho katika neno la nguvu moja kuisupport timu tuweze kufanikiwa. Tokea tumefungwa ni sehemu ya mchezo.
Kwa hiyo hakuna kusema timu ikishinda tunampigia makofi mwekezaji Mo, ikifungwa Mangungu watoke, Mangungu ajiuzulu.
Timu
Hilo tumelikata, hilo halitakuwepo.
hilo halipo. Timu ikishinda kesho tutawapa hongera viongozi wetu wote, kuanzia mwenyekiti wa klabu ya Simba Ali Murtaza Mangungu mheshimiwa, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wajumbe wake wote wa bodi 6 wa kuchaguliwa na wa kuteuliwa, mwenyekiti wa bodi ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba na rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, na watendaji wengine wote wa klabu ya Simba, lakini pia bila kusahau mashabiki ambao watakutokeza kesho. Wote tutawafurahia na kuwashukuru na kuwapongeza kwa ushindi.
Na mkifungwa itakuwaje?
Na tukifungwa tutakubali tumefungwa kwa sababu ya mchezo uwanjani.
Na hakutakuwa na jina la Mangungu ajiuzulu.
Tutaangalia kama ni refari katuhujumu, tutamshambulia refari. Kwa sababu kuna mchezo hiyo refari kazi yao kuhujumu. Wanapanga panga mechi zao kuhujumu.
Ila kwa swala la viongozi meshaliondoa kabisa, siku hizi alipo.
Viongozi gani wewe? Viongozi watuletea Elie Mpanzu kutoka nini tena? Mangungu wa timu yako tuletea Elie Mpanzu. Mimi Dr. Mohamed Hamisi nini nianze ni nani ambaye nisishukuru kwa hii? Elie Mpanzu quality kubwa baza hii. Thamani yake milioni 800. Sisi tumeweka bilioni katua Simba. Kuna watu walikwenda mara mbili Kongo. Engineer alikwenda mara mbili kwa rais wa TP Englebert Mazembe, Moise Katumbi kafanya kikao mara tatu na kutaka Mpanzu.
Mpanzu atoka AS Vita.
Sikiliza, Mpanzu anatoka AS Vita, lakini yule nani yule TP, yule bosi wa TP Mazembe, yule nani Katumbi ana mahusiano na yule agency wa Elie Mpanzu.
Katumbi.
Unaelewa vizuri? Wana mahusiano mazuri, kwa maana engineer alikwenda kuainisha mafuta ili yule Papi, aitwa Papi Dadi yule, nishawahi kumpost page yangu.
Alienda kulainisha.
Alainike kwa sababu alikuja kulainisha mafuta ni mtu mkubwa anayefahamika Kongo ambaye ni rais wa nani? Wa TP Mazembe Moise Katumbi. Akakataa. Mpanzu akasema hapana, timu pekee inayoweza kucheza katika dunia hii ya Afrika ni Simba Sports Club, kwa sababu ndio timu kubwa inayofahamika Kongo na duniani kote wanajua Simba. Na ndio timu ya maisha yangu. Toka nakuwa mimi nilikuwa najua Simba, hii Yanga sijui.
Kwa hiyo mkipasuka tu hakuna kelele. Najua mashabiki wa Simba na wajua mashabiki wa Simba.
Kelele za nini kaka? Sisi kelele za nini? Wewe tumetoa Mpanzu, tumetoa Lionel Ateba, amekuja Joshua Mutare, Steven Desse Mukwala, Jean Charles ya MVP. Kwa hiyo timu yetu sasa inafanya vizuri. Mimi nipige kelele za nini?
Basi kama mtapiga kelele kwa niaba ya mashabiki, mwambie mwenyekiti wa Simba huyo hapo, mwambie chochote kile kuhusiana na jinsi ambavyo amefanya.
Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, tunakupongeza sana sisi wanachama na mashabiki kwa kazi nzito na kubwa ambayo unaifanya kuiongoza klabu yetu, kutuongoza wanachama na kutetea maendeleo. Tumeona kazi yako kubwa, juzi umesaini dili kubwa la kuongezea pesa mapato klabu yetu, tunashukuru. Na kwa sasa inabidi tushirikiane kwa mashirikiano haya yaendelee kwa falsafa ya ngino nguvu moja, kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio zaidi na zaidi. Kuna mtandao mkuu ulisikia Mangungu amezungumza, kazungumza katika very professional entity, very professional way. Maendeleo ya club, projection ya club, yeye na mwenyekiti wetu wa bodi, raha kabisa. Tunawapenda viongozi wetu, tunaunga mkono Simba nguvu moja.
Na mwahidi kabisa sasa kwamba bwana, hata tukifungwa sisi hatuna lawama na wewe.
Lawama za nini? Sisi hatuna lawama na viongozi. Si viongozi wetu wako vizuri na kazi inaendelea, tunaona jinsi ambavyo wanaipambania klabu yetu. Kazi kubwa wanafanya. Lazima tuwapongeze, tuwasupport. Lawama za nini? Ni mpira, hata Manchester City inafungwa, Barcelona inafungwa, Real Madrid inafungwa. Sembuse Simba.
Lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona pia wapinzani kwamba ni bora kwa kuheshimu tu kwamba chochote kinaweza katokea.
Yanga hatujasema ni mbovu kiasi hicho. Wana ubora wao, ndio maana miaka mitatu walikuwa wanapata matokeo. Na miaka mitatu wamechukua ubingwa, huwezi kuwabeza. Ndio maana tukasema ni mechi ngumu, lakini sisi tumejiandaa kushinda.
Dr. Mo.
Wekundu wa Msimbazi.
Anaitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba BPM. Mimi huyo, kesho Mwenyezi Mungu akinipa kibali nitakuwa Benjamin Mkapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.
Bwana, huyu ni Mohamed Mo Hamisi kutoka msemaji wa
Simba BPM.
Bwana, ila ametoka Kigoma sio muda mrefu. Tutegemee lolote kesho kwa msemaji kutoka Kigoma.
Sasa mbona umekatalia Kigoma? Kigoma ndio kwetu sasa ambako nimezaliwa. Kwa hiyo niseme nyumbani kwetu.
Katoka kwanza nyumbani kwao Kigoma, alafu za Cuba.
Mtoi
Filipe Kizumbe watu wa Simba.
Kweli?
Faida Supi Faisal. Kama sio disha dogo disha kubwa. Msimbazi.
Hizo zinaitwaje hizo?
Za Cuba.
Bwana, like na kucomment, Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Wakati wote na wasaa wote endelea kuwa nasi. Chao.
nenda pale.